Haunisumbui ni ngoma currently kutoka kwa Diamond Platnumz ambayo ina maadhi fulani hivi kama ya taarab, lakini ni mziki fulani mkali zaidi ukiwa unaosikiliza. Ni ngoma ambayo Diamond Platnumz ameitoa the latest song kutoka kwake, ikiwa baada ya mashabiki kutamani kusikia zile ladha za mziki kutoka kwa star huyo wa kimziki Diamond Platnumz. Ngoma hii inakuwa ni ngoma ambayo ukisikiliza jumbe yake ni kama mtu anakuwa akiamua kumdiss ex wake, ama kama mtu akiwa anaamua kumchana ex wake baada ya kupata new mtu, alafu yeye anaamua kumchana tu kutokana na vile vitu ambavyo ex wake alikuwa anavifanya, kumuona kama labda huenda ex wake alikuwa sio mtu yule quality zake na vitu kama hivyo. Wengi zaidi walijaribu kuitafsiri ngoma ya Haunisumbui kutoka kwa Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo walihisi inabidi iwe hivyo. Wengine wakahisi kwamba huenda ngoma hii Diamond Platnumz alimwimbia mwanamama Zari the Boss Lady, wengine wakasema Hamisa Mobetto, wengine wakasema Tanasha, wengine wakasema Wema Sepetu. Hao ni miongoni mwa ma-ex wa Diamond Platnumz ambao walihisiwa kuimbiwa kwenye hii ngoma kutokana na vitu ambavyo Diamond ameviimba kupitia ngoma hii ya Hainisumbui. So currently Mama Dangote ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kama ameamua kutupa upenyo vio kuamini kwamba huenda ngoma hii ikawa ni ngoma ambayo Diamond Platnumz alimwandikia mwanamitindo na mwanamuziki Hamisa Mobetto. Issue ilianza jana tu ambako Hamisa Mobetto alikuwa na interview kupitia Wasafi FM kupitia kipindi cha The Switch, na kupitia kipindi hicho Hamisa amezungumzia vitu vingi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo Hamisa amevizungumzia ni ukaribu ambao yuko nao kati yake pamoja na mama mkwe wake ambaye ni Mama Dangote, yani hali ambayo inaendelea kuona kwamba hawana ukaribu na vitu kama hivyo, ukizingatia Mama Dangote amekuwa akionyesha wazi ama dhahiri kabisa kwamba hana mapenzi na mjukuu wake Dylan kutoka kwa Hamisa na Diamond, na amekuwa akionyesha tofauti mkubwa sana jinsi ambavyo anatreat wale wajukuu zake wengine. Hapa nazungumzia Nasib Junior kutoka kwa Tanasha, Tiffah pamoja na Nila, lakini kwa Dylan imekuwa ni tofauti sana, amekuwa hamuongelei na wala hamweki zaidi kama ni miongoni wa wajukuu zake. So Hamisa alijaribu kuelezea hili swala na kusema kwamba yeye ni mtu ambaye anatamani sana swala ambalo lipo kati yake pamoja na Mama Dangote lije liishe kabisa, na akizungumzia kwamba nihisi Mama Dangote swala zima ambalo linaendelea kati yao wawili kutokupatana, inawezekana ni swala ambalo yeye anahisi kama aliwaitia wale waandishi wa habari kuja kumuona Mama Dangote akiwa anaelekea hospitali, kwa sababu tunafahamu ilikuwa ni issue ambayo ilibidi iwe low key kidogo, lakini Mama Dangote huenda alihisi wale watangazaji waliokuja waliitwa na mwanamitindo huyo Hamisa Mobetto. So Hamisa amenyosha maelezo na kusema kwamba yeye hakuwahi kufanya kitendo kama hicho, na kitu ambacho amekuwa akiendelea kukimuumiza zaidi kwamba kuona kwamba huenda anahukumiwa kwa kosa ambalo sio la kwake, lakini of course alijaribu kutaka kupata upatanisho kati yake na Mama Dangote kwa namna nyingi sana, ila zote zilishindikana. Na akaelezea namna moja ya mwisho ambayo alitumia ilikuwa ni juzi tu tarehe 7 ya mwezi wa 7, ambayo tunafahamu ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Mama Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Mama Dangote. Hamisa anasema alimwambia Diamond Platnumz kwamba alimwish birthday mama yake Diamond Platnumz, na akamwambia Diamond Platnumz, mwambie mamako happy birthday, lakini Diamond alimtumia Hamisa namba ya Mama Dangote, na Hamisa anachosema alitumia ile namba na kumtext Mama Dangote kwa kumwish happy birthday na kumwambia kwamba mimi na mjukuu wako Dylan tunakupenda sana, lakini anachosema Mama Dangote ni kama aliview tu, lakini hakuweza kujibu ile message. So still hata Hamisa mwenyewe amedhihirisha zaidi kwamba hamna ukaribu na Mama Dangote, amekuwa akiendelea kujiweka mbali zaidi hata pale ambako Hamisa anakuwa akiendelea kujitahidi kutengeneza ukaribu ama kujitahidi kurekebisha yale matatizo ambayo yalikuwepo baina yao. Nazungumzia kati ya Mama Dangote pamoja na mwanamitindo huyu Hamisa Mobetto. So kindly ukaribu wa Hamisa na Diamond uko shwari tu, tunaona watu wawili wako poa sana. Hamisa alielezea vitu vingi sana kupitia kipindi cha The Switch kwamba amekuwa na ukaribu kiasi cha kwamba tatizo lolote likitokea la mtoto Diamond anakuwa concerned sana, na alielezea vile vile kwenye swala zima la DNA, akasema kwamba Diamond Platnumz alitaka DNA kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi sana, na baadhi ya watu wakacomment kwamba maneno haya ambayo ilipelekea paka kutaka DNA huenda ikawa ni mamake Mama Dangote ndio aliyotaka DNA itokee, japokuwa Diamond Platnumz mwenyewe hakuonekana kuwa radhi kwa mujibu ambavyo Hamisa Mobetto amelielezea hili swala. So leo hii bwana Mama Dangote yani kama kidiza fulani kaja kulijibu kile kitu ambacho Hamisa alikielezea jana kwenye kipindi cha The Switch kwamba anatamani ukaribu kati yake pamoja na Mama Dangote, ama ya mambo yaishe kabisa, yani wasiwe na beef kabisa kati yake pamoja na Mama Dangote. So Mama Dangote kupitia ukurasa wake Instagram kaposti nyimbo ya Haunisumbui kutoka kwa Diamond Platnumz mwanae, na katika nyimbo hii akaandika caption tu ambayo inasema, kwani nyimbo hii Kaimbiwa nani? Akamtag pale Tom Kaka ambaye mara nyingi ile ni jina ambaye anakuwa akipenda kulitumia kumuita Diamond Platnumz, ama muda mwingine anakuwa akimuitia mtoto wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Na kupitia ngoma hii ambayo Mama Dangote ameposti kwenye kile kipengele ambacho kuna maneno fulani ambayo Diamond Platnumz aliyazungumzia. Nikinukuu kutoka kwenye nyimbo hiyo ya Haunisumbui, Diamond Platnumz kuna sehemu kwenye verse yake ameimba hivi: unawatuma kunitukana, siogopi mashusho mi wala vichambo, kuto kwa mapeji feki kama lokole inahusu mke wa kutaki eti mwenzangu pole mbona kuntu, vimeseji kujitumisha kwa ndugu zangu marufuku, nyoto imekufubika usifosi maarufu, pepo wa kisulisuli umekuchukua na nuksi tangu tangu pulipuli wanakununua kwa mizani, kwangu pambe shughuli na jiashio burudani na toto zuri zuri. So hii ni verse ambayo inapatikana kwenye ngoma ya Haunisumbui kutoka Diamond Platnumz, lakini Mama Dangote kaamua kuiposti hii verse alafu kutumia verse hii na maneno yale ambayo ameandika kwamba hii ngoma kaimbiwa nani. Kwa tafsiri nyingine kupitia ngoma hii, kwa sababu kuna maneno ambayo anasema kwamba mama mkwe hakutaki heti, na ukizingatia miongoni mwa ex Diamond Platnumz ambaye mkwe hamtaki ni Hamisa Mobetto, na yeye mwenyewe analielezea ili wazi kabisa kwamba hana ukaribu mzuri zaidi na Mama Dangote, na anasema kwamba kabisa kwamba anatamani sana ama ni mtu ambaye amejitahidi sana kuweza kutengeneza huu ukaribu. And again vile vile kuna sehemu Diamond amesema kujitumisha vimessage kwa ndugu zangu marufuku, na Hamisa mwenyewe dhahiri jana kwenye interview aliyofanya kupitia The Switch amesema kabisa alishawahi kutuma message kwa Mama Dangote kwa kumuisha happy birthday, lakini hakuweza kumjibu. So ukizingatia hapa ni kwamba Diamond Platnumz huenda kweli labda aliimba hii nyimbo kwa kumtungia Hamisa Mobetto, na nyimbo hii inaonekana nyimbo ambayo ilitungwa wakati Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano na Tanasha Donna. Yaani ni kama nyimbo ambayo Diamond aliitunga baada ya kuachana na wale maex zake, nazungumzia Zari the Boss Lady, kuachana na kina Hamisa Mobetto, alafu akaingia kwenye mahusiano mapya, akaamua kama kutunga nyimbo tu kwa diss baadhi ya maex zake. Ni jambo ambalo mara nyingi sana Diamond anakuwaga akilifanya, yaani kama akiachana na mtu fulani waga anatunga nyimbo ambayo labda inaweza ikamdiss ama ikamuongelea tu vizuri mtu huyu ambaye alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano na kumsifia zaidi mtu ambaye yeye yuko naye kwenye mahusiano kwa wakati huo. So masuala ambayo mengi tulikuwa tukijiuliza kwamba of course ngoma hii inawezekana Diamond Platnumz kamuimbia nani? Mama Dangote akaamua tu kunyosha maelezo kidesign fulani, yani kaleta maelezo ya kizungu zaidi na kusema kwamba huenda ikawa ngoma hii ya Haunisumbui ikawa ni ngoma ambayo Diamond Platnumz alimtungia ama ni ngoma ambayo Diamond Platnumz alimdiss mwanamitindo na mwanamuziki Hamisa Mobetto. Licha yote Hamisa na Diamond Platnumz, vingi vitaongelewa, vingi vitafanyika, lakini moja tu ambalo sisi tunalifahamu, watu wawili ni wazazi wenza, na jambo lolote ambalo linaendelea kati ya wawili haliwezi likaja kutofautisha ama haliwezi likaja likabadilisha hili jambo kwamba watu wawili sio wazazi wenza. So chochote ambacho kinaendelea, na huenda hata Mama Dangote, hili ni swala ambalo inabidi alifahamu zaidi kwamba chochote ambacho yeye anakifanya kuto kumkubali yule mjukuu, japokuwa inaonekana yeye ni dhahiri kabisa alidai DNA, DNA ikapigwa na ikaonekana kabisa mtoto ni wa Diamond Platnumz, lakini bado amekuwa hamkubali yule mtoto ama kuonyesha mapenzi tu ambayo yuko nayo kwa yule mtoto. Hii haiwezi ikabadilisha kwamba yule mtoto sio wa Diamond Platnumz. So comments zimekuwa ni nyingi sana kwamba huenda Mama Dangote amekuwa akishindwa tu kutumia njia ya busara zaidi kumpokea mjukuu wake ama njia ya busara zaidi kuweza kumaliza hili swala ambalo linaendelea kati yake yeye pamoja na mwanamitindo na mwanamuziki Hamisa Mobetto. Vile vile Hamisa aliulizwa juu ya swala zima kati yake pamoja na Zari the Boss Lady, ikiwa hivi sasa amekuwa na ukaribu mkubwa sana na miongoni mwa ex Diamond Platnumz ikiwemo Tanasha Donna, Wema Sepetu. So aliulizwa juu ya swali zima kwamba huenda ipo siku yeye pamoja na Zari the Boss Lady tunaweza tuka expect kuona akiwa na ule ukaribu zaidi, kwa sababu fahamu Hamisa na Zari walikosana baada ya Hamisa kuonekana kuingilia kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na mwanamama Zari the Boss Lady, na inaonekana tu ni kama huenda Hamisa Mobetto ndo alikuja kumngoa Zari the Boss Lady kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na wengine wanahisi kabisa hii ndio ikawa ni sababu kubwa zaidi ambayo inamfanya Mama Dangote kuendelea kumchukia Hamisa, kuona kwamba Hamisa ndio alikuwa ni sababu ya kuja kuvunja uhusiano kimapenzi ambao ulikuwepo kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Na mara nyingi Mama Dangote amekuwa akiwa na ukaribu mkubwa sana na Zari the Boss Lady kulinganisha vile ambavyo amekuwa na Hamisa Mobetto. Kwa sasa hivi tunaona kabisa ni watu ambao hawana mahusiano mazuri kabisa, wala hawaonekani kwamba huenda ipo siku wanaweza kaja kuwa na mahusiano mazuri. So comments zimekuwa ni nyingi sana ambazo zina diss kile kitendo ambacho Mama Dangote anakifanya, wengi wakiamini kwamba huenda kosa limesha Tokea na Hamisa ameshaonekana kuwa ameumizwa na ile kosa na amekiri kabisa labda alikosea na kuhitaji kuomba msamaha, lakini kwa nini Mama Dangote amekuwa hataki kumsamehe ikiwa yeye vile ni mzazi ambaye anafahamu kuwatenganisha watoto wawili ama kufanya upande mmoja wa wazazi kutokuwa sawa zaidi inaweza ikawa na madhara makubwa zaidi kwa mtoto wa huyo ambaye anafahamika kama Dala, mtoto wa Hamisa pamoja na Diamond Platnumz. Yaani ukizingatia hivi sasa Mama Dangote hata posti zake nyingi amekuwa akipost wajukuu wake watatu, tunazungumzia wale wawili wa Zari the Boss Lady na mmoja huyu wa Tanasha Donna. Japokuwa yeye na Tanasha bado hawana ukaribu mkubwa zaidi baada ya Tanasha kuachana na Diamond, tunafahamu aliwa-unfollow ndugu wa Diamond Platnumz, lakini still Mama Dangote amekuwa akionyesha tu mapenzi kwa mjukuu wake huyu ambaye ni Nasib Junior. The question is, kwa nini Mama Dangote amekuwa akiendelea kuonyesha chuki dhahiri kabisa kwenye mitandao ya kijamii juu ya mjukuu wake huyu ambaye anafahamika kama Dala? Lakini vile Diamond Platnumz ili swala yeye amejaribuje kuweza kulirekebisha ili kuliweka sawa, kwa sababu tunaamini ipo siku huenda Diamond Platnumz anaweza asiwepo duniani, lakini mamake akawepo, mtoto wake ataishije ikiwa kama upande wake wamekuwa hawamkubali ama kama upande wake wamekuwa hawasupport zaidi ama hawaoneshi mapenzi kwa mtoto wake huyu ambaye alizaa pamoja na mwanamitindo na mwanamuziki Hamisa Mobetto. So unaweza ukarudisha comment yako hapa. Unahisi hili swali limekaje kaje? Hamisa ka struggle sana kuweza kupatana na mama mkwe, lakini mama mkwe kama ameendelea kukaza hivi, unahisi ni kama Hamisa achane nalo kabisa, ama huenda ipo siku mama Dangote anaweza akamsamehe, ama nini kitachotokea? Maana ameonekana kama kutuma kijembe tu baada tu ya Hamisa kufanya ile interview ambayo alinyosha maelezo kidogo kuhusiana na ukaribu wake na mama Dangote na namna ambavyo anatamani sana kuwa na ukaribu na mama Dangote, lakini mwisho siku mama Dangote ametuma kijembe cha kupitia ngoma ya Hainisumbui ambayo Diamond Platnumz mhusika mkuu zaidi ambaye alitunga hii ngoma. So huenda ikawa ni kweli tu Diamond labda anamnafikia tu Hamisa Mobetto, lakini yeye mwenyewe vile hamtaki Hamisa ama vile haoneshi mapenzi dhahiri kabisa kwa mtoto ambaye yuko naye pamoja na Hamisa Mobetto. Usisahau kusubscribe na gonga kengele hapo juu ili uendelee kuwa kwanza zaidi kupata story kali kutoka kwenye mitandao ya kijamii, all in all kupitia hapa hapa YouTube channel yako hii ya Planta Media.